Familia ya aliyekuwa mpiga gitaa maarufu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Lokassa Kasia Denisi maarufu kama Lokassa ya Mbongo, imelalamikia serikali ya Kongo DRC kushindwa kuidhinisha bajeti ya mazishi ya nyota huyo kiasi cha dola za Kimarekani 75,000 sawa na milioni 187,500,000 za Kitanzania. Familia hiyo imesema inapitia maumivu yasiyovumilika na fedheha wakati wakisubiri usaidizi wa serikali ili kumzika mpiga gitaa huyo ikiwa karibu miezi 7 baada ya kifo chake. Mwanaye Andre Mali Lokassa aliambia BBC, serikali iliahidi kuandaa mazishi lakini haijafanya hivyo hadi sasa. Ikiwa mwili wa mwanamuziki huyo ulipangwa kupumzishwa mwezi huu huko nchini Congo DRC. Lokassa ya Mbongo alifariki dunia nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kuugua kwa muda mrefu ugonjwa wa kisukari takriban miezi 7 iliyopita. Enzi ya uhai wake alikuwa kiongozi wa bendi ya Soukous Star yenye makao makuu jijini Paris nchini Ufaransa. Vilevile aliwahi kufanya kazi na mwanamuziki mkongwe Tabu Ley Rochereau katika bendi ya Afrisa International. Nchi ya Congo DRC imekuwa na utamaduni wa kuwazika kwa heshima wanamuziki nguli licha ya changamoto hii iliyojitokeza kutokuwa ya kwanza nchini humo. Daima atakumbukwa kwa umahiri wake wa upigaji gitaa katika muziki wa rumba duniani kote. Mungu aitunze roho yake mahali pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Mimi ni Allen Sniper, mwandaaji ni George Zefania Zakayo. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.